Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes bwana, mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Ikiwa leo ni Septemba 19 mwaka 2023, karibu sana tuweze kukujuza, kukuangazia na kukusogezea leo ambayo ameweza kupewa kipaumbele pamoja na kukolezwa kwa wino mkubwa kunako kurasa za magazeti siku hii ya leo. Nikukumbushe wewe ambaye ndo mara yako ya kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kusapoti chombo hiki cha habari kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno ambalo limeweza kuandikwa subscribe na alipo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno subscribe. Shukrani nyingi sana zikufikia wewe ambaye umekwisha kutupa support yako ukabonyeza neno subscribe na ukabonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa. Mezani kwangu leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Nipashe, gazeti la Mwananchi, lipo gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Majira, gazeti la Habari Leo, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Sport Extra, pasipo kusahau gazeti la Raia Mwema, gazeti la Majira sambamba kabisa na gazeti la Mwana Raia. Na moja kwa moja tuweze kuziangazia habari kunako gazeti pendwa la habari za michezo na burudani kutokea hapa nyumbani Tanzania, gazeti la Mwanaspoti wakikwambia kata kiu ya michezo na burudani, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa pamoja na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanaspoti kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Aishi Salum Manula ambaye ni golikipa wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa mbali namuona kocha Gamondi kutokea pale kunako kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, na habari hii inasema mwenye namba amerudi, aisubiri timu kambini, mastaa wapewa maagizo katika ukurasa 7 ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwanaspoti linaandika Gamondi afichua siri ya mabeki Yanga, Gamondi afichua siri ya mabeki Yanga. Ligi kuu bara kesho Jumatano ambako Yanga atashuka nyumbani kuweza kukipiga dhidi ya Namungo majira ya saa 1 kamili za usiku, huku Azam Complex Chamazi ndiko ambako mchezo huo utaenda kuchezwa. Habari hii imeweza kuandikwa katika ukurasa 7 wa gazeti la Mwanaspoti. Gazeti la Mwanaspoti linaandika mambo freshi hii sasa ndio Singida Fountain Gate katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mmesikia Mbeya City Mudathir wa Pamba atangaza vita katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanaspoti, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha hawa ni wachezaji wa kikosi cha Simba na Yanga, lakini pia kwa mbali namuona mchezaji Jean Baleke na habari hii inasema Baleke ahidi mvua ya mabao dhidi ya Dynamos Da, huku uongozi wasema itakuwa bla, waita mashabiki kuweza kushuhudia kabumbu hilo ambalo litapigwa pale katika uwanja wa Azam Complex. Gamondi aonya Yanga aitaka mabao dhidi ya Namungo katika ukurasa 6 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Arteta anika sababu za kuweza kubadili makipa. Arteta anika sababu za kuweza kubadili makipa katika ukurasa 6 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe linaandika mambo fresh Simba na Yanga kuweza kujiwinda tena kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Tukiachana na gazeti la Nipashe, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Wamachinga, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Wamachinga kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Robertinho Vieira, na habari hii inasema Robertinho akalia kutikavu Simba, Robertinho akalia kutikavu kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, apewa maagizo maalum endapo atakiuka basi moja kwa moja mkataba na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba huenda ukaenda kuvunjwa. Katika ukurasa 7 ukurasa 9 wa gazeti la Machinga ndiko taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Abdalla Heri wa Azam FC afanya upasuaji wa goti Afrika Kusini, huku magoli mawili ya Chama kutisha wababe wa kafu katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Abdalla Heri wa Azam FC afanyia upasuaji Wagoti Afrika Kusini katika ukurasa 23 wa gazeti la Mwamachinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Machinga, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwanahabari, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Robertinho Vieira, na habari hii inasema Simba watu wa da, huku kocha Simba Sport Club mguu ndani mguu nje. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Namungo kuivuruga Yanga kaze afanya umafia Gamondi. Namungo kuivuruga Yanga kaze amfanyia umafia Gamondi. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ali Kamwe aunguruma wataka mashabiki kusubiri surprise. Katika ukurasa 9 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikiachana na gazeti la Mwanahabari, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa pamoja na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo kunako siku hii leo. Kuna habari picha ambayo inamuonesha hapa ni waziri wa michezo, na habari hii inasema Yanga yashukuru mashabiki waliosafiri mpaka Kigali, Rwanda, huku Singida wakili wanakazi nchini Misri. Simba waiwinda mikakati ya Dynamos katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tanzania bingu gofu la wanawake, huku Kichipo avunja mashabiki katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Habari Leo, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Majira kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Clement Mzize, mchezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika, akiwa katika uwanja mazoezi, na habari hii inasema Yanga Sport Club kuwapa maua mashabiki Jumatano, huku kukipiga dhidi ya Namungo. Engineer Hersi full kicheko katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba akili zote kwa Coastal Union, Simba akili zote kwa Coastal Union, huku beki wa Azam FC afanyiwa upasuaji katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikiachana na gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Leo kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Hafiz Konkoni kutokea pale kunako kikosi cha Yanga Afrika, na habari hii inasema mechi ngumu Yanga ya hesabu kwa Namungo, mechi ngumu Yanga hesabu kwa Namungo. Katika ukurasa 3 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Tanzania Leo linaandika Mididropa amvulia kofia Gaddafi, huku Lukaku Dabai wambeba Mourinho na Furu Stoja wa Joshua. Kwa sasa mambo fresh. Twiga Stars yapania kufuzu WAFCON 2024 katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Tanzania Leo linaandika kivumbi usiku wa Ulaya kuanza leo, kivumbi usiku wa Ulaya kuanza leo. Katika ukurasa 9 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Tanzania Leo, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Spoti Uelekeo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Spoti Uelekeo kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kumbari namuona huyu ni waziri wa michezo, na habari hii inasema serikali ya hamia Lupaso, serikali ya hamia Lupaso, huku Vicky Elias apisha ipashia Tanzania gofu. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Coastal Union yabebwa Misri, ukurasa 22 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mourinho Lukaku ana amani ya kutosha Roma, katika ukurasa 7 wa gazeti la Sport Uelekeo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nileka kando gazeti la Sport Uelekeo mikononi mwangu naliangazia gazeti la Jamvi la Habari, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Jamvi la Habari kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Robertinho Vieira, na habari hii inasema mechi moja kumng'oa kocha Simba, mechi moja kuweza kumng'oa kocha Simba. Ni mechi gani? Lakini pia ni lini?
Kamata gazeti la Jamvi la Spoti katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba Sport Club yachochea ramani ya Coastal Union ligi kuu, huku Lamine Yamal waweka wazi ulinzi katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Rayvanny ndo mfalme wa ubunifu jukwani katika ukurasa 7 wa gazeti la Jamvi la Habari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nane kileka kando gazeti la Jamvi la Habari sasa mikononi mwangu naangazia gazeti la Tanzania Yetu, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Leo tu kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Mbappe na habari hii inasema ligi ya mabingwa ya rejea mastaa hawa kukosekana katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Chelsea wakataa ofa ya kupuzi kwa resi katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nileka kando gazeti la Tanzania Yetu mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwananchi, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwananchi kunako siku hii ya leo. Hapa kuna habari picha ambayo inamuonesha baadhi ya watendaji wa serikali na habari hii inasema uwekezaji bandari Zanzibar hatua moja kwa bara. Uwekezaji bandari Zanzibar hatua moja kwa bara ya binafsisha rasmi bandari ya Malindi kwa AGL ya Ufaransa SMZ kuvuna asilimia 30, mwekezaji asilimia 70. Wachumi watoa mtazamo tofauti katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Samia akipiga mchapuo kilimo cha ufuta Mbaazi Kusini katika ukurasa wa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wivu ulivyotikisa maisha ya wapenzi katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mauaji uchunguzi waanza aliyedaiwa kuweza kuwaua polisi Kigoma, huku ulemavu wa ajabu unavyotesa familia katika ukurasa 7 gazeti hili ndio kwamba taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwananchi sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe kunako siku hii ya leo. Kuna habari kubwa ambayo imeweza kupewa kichwa ambacho kinasema Chadema yapinga tozo kwenye petroli, yataka mikakati ya gesi asili iweze kuweka wazi, EWURA wakunjua makucha katika ukurasa 22, ukurasa 3 na ukurasa 4 ndiko ambako taarifa hii imeweza kupata na kuandikwa kiundani zaidi. Amkataa mwenza koromeo kisa kujua kwa kisu tumboni, amkata mwenza koromeo kisha kujua kwa kisu tumboni katika ukurasa 7 gazeti hili ndio kwamba taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Neema iliyojificha maboresho ya bima ya afya Toto katika ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gamondi aionya Yanga atoa ataka mabao. Gamondi aionya Yanga ataka mabao katika ukurasa 24 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe linaandika Samia, ruzuku tunazowapa ni miaka michache tu katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Katika ukurasa 4, ziara ya Rais Samia, wizara ya tumbua vigogo 7 wa halmashauri, huku wakili adai dada wa kazi alisaidia tukio la mauaji katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Nipashe Mwanga Jamii, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga Sauti ya Wanyonge, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Machinga Sauti ya Wanyonge. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na habari hii inasema Rais Dr. Samia azidi kuwakuna wakulima wa korosho. Serikali kujenga kiwanda cha kati cha kubangua korosho kitawezesha wakulima kuzalisha mafuta kwa kutumia maganda ya korosho, huku itawezesha kupata faida nyingi zaidi ya kuifanya Lindi ifunguke kiuchumi. Katika ukurasa 7 gazeti Lindi, kumbuka taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Maboresho ya toto kadi afya yanatija kwa mfumo wa wanufaika, huku kuwezesha watoto wengi zaidi kuweza kujiunga. Katika ukurasa 8 na ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. IT2 TZA yaendelea na majadiliano viwango vya kiteknolojia, huku Kinana rais amekubali kilimo kiendelee eneo la GN 28 Mbarali. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa Kiundani zaidi. Watumishi saba halmashauri ya Liwale wachukuliwa hatua za kinizamu katika ukurasa 4 wa gazeti la Machinga sauti ya Nyonge. Ni kwamba taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, na nikileka kando gazeti la Machinga sauti ya Nyonge, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari, gazeti bora, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na habari hii inasema serikali yatenga bilioni 50.3 kujenga barabara ya Ruangwa kwa lami, huku Rais Samia awataka wananchi kuweza kupokea miradi hiyo kwa kuweza kufanya kazi kwa bidii ili kuweza kuzalisha viwango hivyo. Asisitiza fedha zinazojenga zinapatikana kwa kukuza baadhi ya kama ufuta, mbaazi na korosho. Katika ukurasa 7 za gazeti hili ndiko ambako taarifa hii ambayo inasema Ruangwa hakupoi imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Watumishi saba Liwale wasimamishwa kazi katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mkutano wa wataalamu mawasiliano duniani wafanyika Arusha, huku makamu wa rais afanya mazungumzo na diaspora. TRA yajivunia kuweza kukiuka mauzo ghafi ya bima na kuweza kufikia trilioni 1.2 katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwanahabari, gazeti bora, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kutoka gazeti hili la Mwanahabari kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia kwa mbali wapo wananchi ambao wapo katika mkutano ambao alikuwa akihutubia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inasema Rais Samia azidi kuandika historia, mwezi mmoja wa Agosti, miradi 58 kuwekeza yasainiwa, TIC ina thamani ya trilioni 2.3 yataja kuweza kuanza rasmi na kuweza kuzalisha ajira 25,731 katika ukurasa 4 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na kuna habari picha hapa ambayo inasema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Rais Samia Suluhu Hassan akikagua na kuweza kuongea na wananchi katika kijiji cha Nanganga mkoani Lindi mara baada ya kuweza kuhutubia jana katika ukurasa 7. Picha imeweza kupigwa na Ikulu. Kivumbi uchaguzi mdogo Mbarali kata sita leo hii katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira, gazeti bora la gazeti huru la kila siku, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. ACT uchaguzi Mbarali mtihani kwa Rais Samia. ACT uchaguzi Mbarali mtihani kwa Rais Samia, huku EWURA yafunga vituo kwa kuficha mafuta katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ruangwa wakuna na Rais Samia utekelezaji wa miradi, ukurasa pili wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nikileka kando gazeti la Majira sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa sambamba na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa, na habari hii inasema uchumi Lindi kupaa, uchumi wa Lindi sasa kupaa. Samia asema ni dhambi kutotumia rasilimali zilizopo, ahidi neema ya lami. Majaliwa amshukuru kwa miradi. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Watano wajeruhiwa mapigano Serengeti, watano wajeruhiwa wamepigana Serengeti Kumbarari, kata sita kuchagua mbunge madiwani leo. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. EWURA kupitia upya upangaji wa bei ya mafuta, huku sekta ya bima ya patira kudhibiti bima ya afya. Katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mchero sukari kutoka nje vikwazo biashara East African Community, huku Mchengerwa awashukuru watumishi saba Liwale, awashukia watumishi saba Liwale, watatu kortini tuhuma za utakatishaji bilioni 14. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nikileka kando gazeti la Habari Leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na habari hii inasema Samia aweka historia Lindi, Samia aweka historia Lindi, afunguka neema ya miradi ya maendeleo, ahidi kuweza kufunga fedha zaidi ya 2023 24. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndipo ambapo taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kumekucha mabehewa Mapya ya SGR, huku ahidi kutoa fedha zaidi ya ujenzi barabara wa kilomita 53.2 Vaiwa. Tunajivunia mafanikio uongozi wa Samia. Rita wafunguka mauzo ghafla, mauzo ghafi ya bima yafika trilioni 1.2 katika ukurasa saba. Ukurasa sita wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, naandika mpango wa wasiri Marekani akimwakilisha Rais Samia, vyama 17 kuchuana katika uchaguzi mdogo Mbarali. Katika ukurasa saba gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ziara ya Rais Samia yashusha vyeo watumishi saba Liwale. Katika ukurasa saba gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Tanzania Leo, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Uelekeo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Uelekeo kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na habari hii inasema Samia ziara yake inaendelea kusini. Rais Dr. Samia ahidi neema Mtwara na Lindi, huku mbivu mbichi Mbarali ni leo katika uchaguzi mdogo. EWURA yavifungia vituo vingine kwa kuweza kuficha mafuta, atoa angalizo matumizi ya umeme, huku TIC yasajili miradi ya trilioni 2.3 katika ukurasa saba gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Waokoaji wanne wa Ugiriki wafa ajalini katika ukurasa saba gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Watu 75,000 waandamana katika ukurasa saba gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Uelekeo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Jamvi la Habari, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Jamvi la Habari kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa na Bashungwa katika ufunguzi wa baadhi ya miradi huko Ruangwa mkoani Lindi, na habari hii inasema ziara ya Rais Samia Kusini Ruangwa Mtama hapatoshi, huku Rais Samia apongeza Waziri Mkuu Majaliwa kwa kazi kubwa anayofanya, huku miradi kemkem yazidi kufunguliwa kila mahara. Katika ukurasa saba wa gazeti la Jamvi la Habari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mchengerwa wa Charuka awasimamisha watumishi saba katika halmashauri ya Liwale. Katika ukurasa saba wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wapiga kura 2116,222 kupiga kura za uchaguzi mdogo Mbarali leo hii. Katika ukurasa wa nne wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. TRA kuongeza watumiaji huduma za bima kufikia asilimia 80. EWURA yafungia vituo vitatu vya mafuta miezi 6 kwa kuficha mafuta. Katika ukurasa wa saba wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Tanzania Yetu, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Yetu. Sasa mikononi mwangu naliangazia hili gazeti la Tanzania Yetu, fahari ya Mtanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Tanzania Yetu, fahari ya Mtanzania. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na habari hii inasema barabara ya Ruangwa na Ngaga fursa kwa wananchi, huku wananchi waipongeza serikali kwa kuweza kujenga barabara hiyo yenye urefu wa kilomita 53.5, wasema kabla ya ujenzi hali ilikuwa mbaya, kwenda Mtwara au Dar es Salaam ililazimika kutumia muda mwingi zaidi kwa sababu ya ubovu wa barabara. Katika ukurasa wa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ruangwa wajivunia Rais Samia, watumishi saba Liwale achukulia hatua, mabehewa ya SGR kukamilika kwa wakati Korea. Katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. 216,218, 216,218 kuweza kupiga kura uchaguzi mdogo wa Mbarali katika kata sita. Chelsea wakata ofa ya kipuuzi. Katika ukurasa wa saba gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nikukumbushe ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kuweza kusupport chombo hiki cha habari kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele moja kwa moja uweze kujihakikishia kuwa mwanafamilia, lakini pia mdau wa Sanga TV. Mpaka kufikia hapa, mimi sina la ziada. Huu ndio mwisho wa udukuzi na upembuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Alikuwa nami Martin Sanga, wengi hupenda kuniita Baba Paroko, sauti ya kima, sauti ya busara. Tukutane muda na wakati mwingine kama huu. Asante na kwaheri.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.